Unajua nini Miguel, nimekupatia mwanamke. Huyo mwanamke unachotakiwa kufanya ni kuweza kumchunguza kwa sasa, na hatoki hata mbali, ni pale pale ulipokuwepo. Uliacha mtu ambaye amesoma, ana uelewa mkubwa, anaweza kufanya mambo mengi, ukaenda kukimbilia kwa mtu ambaye hana chochote eh? Umesikia, kuna msichana pale anaitwa Naomi. Hebu jaribu kukaa naye, mkae mchunguzane, muweze kuona ni wapi panafika.
Yaani mama, unataka kunirudisha tena katika familia ile ile ambayo ulisema ni ya laana? Ina maana laana zinabebwa na mtu mmoja au wengine hawana laana? Unajua mama, mimi nilikuwa nakusikiliza na kukukingia kifua kwa dad pamoja na dada, lakini sasa mbona haya hichi unachoniambia kama vile haki make sense eh? Ile familia ni yote, unanitoa kwa yule mdogo unanipeleka kwa mwingine. Sielewi mama.
Wewe Alex, yule sio mama yake, anaweza akawa yule ni baba yake, lakini yule sio mama yake. Alex mama yake aliachiwa laana. Sasa kama aliachiwa laana, unategemea na Alex yeye atakuwa na laana? Ndio maana nikakwambia yule ni matatizo, inabidi uachane naye. Hebu nisikilize hapa mimi Miguel, unajua kwa kiasi gani ambavyo ninavyokupenda na siwezi kukupeleka sehemu ambayo ni mbaya hata siku moja. Sasa wewe unachotakiwa kukifanya ni kuweza kukaa karibu na huyo Naomi, uweze kujua tabia zake, mkipendezana muweze kuoana na uweze kumleta hapa nyumbani.
Yaani mimi nikatembea na Naomi? Mama, yule yuko kama kabati limemwangukia. Unamwona Alex alivyo mzuri? Alex ni msichana mzuri bwana, huwezi kumfananisha na Naomi. Naomi gani yule mablichi eh? Paka mapepe mopao eh? Ndo unataka uniambie mimi kweli mama, mimi nikawa yule ni mwanamke kweli wa kuingiza ndani, au unataka kuniletea matatizo? Alafu mama, yule watu wanamsema mtaa mzima, na we unajua kwamba anafanya kazi za kujiuza, alafu mimi ndo unaenda kuniletea malaya nyumbani.
Wacha kusikiliza hayo maneno ya mtaani. Unajua huko mtaani kila mtu anaongeza kwake. Wewe nenda kakae, chunguza. Umesikia Miguel? Usije ukaniangusha.
Nisikuangushaje mama? Mi pale siwezi bwana.
Yaani Miguel, usipofanya hivyo nakunywa sumu, nakunywa sumu.
Basi mama, yameisha, yameisha, nitafanya hivyo.
Shangazi, nimefurahi kukuona jamani. Sijakuona muda mrefu. Oh, shangazi. Nilikumisi shangazi. Baba atafurahi kweli. Kuna siku alikuwa anakuzungumzia hapa. Tukakupigia simu na hukupatikana.
Mkashindwa kunipigia na kesho yake, au mliamua tu wewe na baba yako muweze kuendelea na mambo yenu? Kwa sababu wewe angalau basi hata na baba yako ndo ambao huwa mnanipigia, au wengine ndo kama vile nimeua mama yako. Yani hapa hata kuona nimekuja najua kabisa hatofurahia, lakini ndo nimeshakuja. Nasikia mama yako anambeba beba huyo kaka yako anamweka hapo matakoni, atakuja kuwa ni kijana wa namna gani? Ndio maana niko hapa kuweza kuzungumza naye eh?
Shangazi, unafikiri mama anaweza kukuelewa? Moto utawaka jamani. Moto utawaka katika hii nyumba. Mama alivyokuwa mkorofi, hataki mtu yoyote amguse yeye pamoja na kijana wake. Shangazi, angalia msije mkaleta mipasuko. Mimi nataka haya mambo yaende taratibu shangazi. Ni kweli hilo swala lipo, lakini inabidi uwe makini. Si unajua mama na Miguel? Oh, haya, karibu shangazi. Mimi nimefurahi kukuona shangazi Venita.
Shangazi, kumbe umenisahau we. Mimi huyo mama yako simuogopi. Najua mama yako anaweza kufanya kitu chochote kile, na wala mimi hata sijali. Ninachotaka kujua ni kwa nini anambeba mtoto wa kiume hivyo, hata mwharibu. Si unaona watoto wanavyoharibikiwa sasa hivi? Tusipokuwa makini tukasimama, yaani utaona mambo yatakavyokuwa mabaya. Na mpaka baba yako amenieleza, maana yake ni kwamba limemfika shingoni, na unajua baba yako hawezi kuongea. Nitakwepo hapa kama sauti yake.
Haya shangazi, sauti. Maanake huyu uliyemkuta ni mama Kigongo. Mkiweza kuelewana mi nitafurahi, kwa sababu mi napenda tu Miguel awe anafanya maamuzi yake mwenyewe. Lakini ukiona kwamba mambo yameharibika, usije baadaye ukaje ukaanza kulia.
Shangazi, na kuacha laana. Tafadhali. Oho. Haya. Karibu. Mama na Miguel wako chumbani huko. Sijui anazungumza kitu gani. Labda nikamwambia mama kuna mgeni.
Yaani mtoto wa kiume yuko kama mkia wa kondoo chumbani na mama yake.
We kikoko ni nani tena hapa? Huku nyumbani watu wanakuja wapya kila wakati.
Hivi wewe pombe utaacha lini? Unachojua tu ni kunywa pombe na kuja kuanza kujidai huko nyumbani watu wanakuja wageni. Wewe unijui mimi? Hivi Joram, nimeolewa na mwanaume wa namna gani? Wewe ni nani? Ni pombe tu ndo ambayo unaiona ni ya maana. Wewe ni baba gani? Hata watoto wako wenyewe wanakudharau kwa namna ambavyo ulivyo. Unakunywa pombe tu, unakunywa mipombe tu, huna msaada wowote. Yaani umekaa kama vile kifungo mpaka ukifungue ndo kiweze kufanya kazi.
Mimi baba, nilikuwa baba. Ah, mi bado mtoto. Mi bado mtoto. Kumbe hata jina unanijua. Unajua, ngoja kwanza nikwambie. Pombe inaleta starehe na furaha moyoni. Mimi sijawahi kuwa na furaha tokea nimeoa mke mpya. Mwanamke amekuwa ni sumu katika mapenzi yangu. Maisha yangu yameharibika, sina cha kufanya.
Yaani unataka kusema mimi nimekuharibia maisha? Mimi nimekuharibia maisha wewe Joram, ama wewe umekuja kuyaharibu maisha yangu? Nafanya kazi nateseka na familia, wewe uko wapi? Na bado umeleta mtoto wako hapa anakula tu. Si nilikwambia tupeleka hata kwa shangazi zake, mama zake wadogo, ukakataa ukamweka hapa, wakati unajua huna chochote unachokifanya, huna kazi yoyote. Halafu unataka kusema nini? Yaani wewe mwanaume huna hata haya, huna hata aibu hata kidogo.
Mimi nikalale sasa hivi, nimechoka. Mgeni, nikiamka tutafanya maongezi zaidi, lakini kwa sasa ngoja nikwambie kitu. Kuwa makini. Unamjua Misumi ni mchawi aliyeshindikanika kwao.
Mimi mchawi, mimi mchawi. Mbele ya macho yako unasema mimi mchawi. Misumi nimewahi kuwa mchawi mimi? Ndivyo unavyokunywa pombe unawaambia watu mimi ni mchawi. Nakwambia Joram, wacha kujidai wewe umelewa. Hujalewa, unajua kabisa kitu unachokifanya. Unaniita mimi mchawi eh? Huna hata haya we mwanaume. Nimekubeba kwa wakati gani? Huoni hata vibaya, huna pesa yoyote, masikini, unanuka umasikini.
Ah, kivumbi. Angalia usije ukaanguka, sijui nani tena. Oh. Acha nilale, akili itakuja asubuhi.
Mama, mbona uliniacha? Kwa nini hukunichukua tukaenda wote? Kwa nini umeniacha katika shida namna hii? Mama, kila mtu ananibagua. Baba yangu mwenyewe ni mlevi, hawezi hata kunitetea. Nitaenda wapi? Hata nikisema nitafute kazi sipati. Mama, popote ulipo, sikia kilio changu.
Kwani huyu mpishi wa chakula ameenda wapi? Eh? Eti sister, huyu Alex ameenda wapi? Anatakiwa ametutengea chakula aje atunawishe na mikono, sio anatoka tu, anatoka kama anatoka pangoni.
Mwache kakaangu, kachanganyikiwa mbona tena kachanganyikiwa vibaya. Kaachika. Unafikiri kuachika mchezo?
Bora yule mshikaji amemwacha. Unajua huyu Alex, mi namtamani kweli dadangu. Huyu sio ndugu yangu mimi. Mimi huyu mama yangu, huyu sio baba yangu. Huyu Alex huyu, yaani napita naye na hakuna mtu yoyote ambaye atakayeniambia chochote. Alikuwa ananikataa kataa tu, lakini sasa hivi labda atanikubali, na asiponikubali natumia nguvu. Kale kashikaji nilikuwa sikapendi kama kitu gani, na miguu yake kama mbachao.
Kaka unasema nini? Humpendi kwa sababu amekupita kimaendeleo? Kaka, unaweza kuwa na Alex vile unavyotaka.
Lakini mimi namtaka Miguel, yule mwanaume aliyekuwa na Alex. Umesikia kaka? Kwa hiyo usije ukamtukana hapa. Yule ni mwanaume wangu bwana, ni mume wangu. Najua kabisa nikiwa na yule, hii familia naweza kuiokoa, kwa sababu huko hii familia inakoelekea inaelekea kabisa, inaonekana inaenda kupotea kabisa, kwa sababu unaona mambo yanayoendelea hapa. Wakati mwingine chakula tunakula mara mbili tu.
Aha, kumbe ile mipango ya mama mlikuwa mnasuka hapa ili wewe uingie katika ile familia. Sikiliza nikwambie wewe, usiende ukaenda kule ukafikiri matajiri wanavyoishi unavyowaona ndivyo wanavyoishi. Mdogo wangu utaibika. Yawezekana hapa tunapata chakula milo miwili, lakini tuna amani. Kule unaweza kukuta ekaeka. Ah, ila yani kiroho safi kabisa. Huyu Alex mi nimekuwa nikimmendea sana, nimetamani hata kumbaka mara nyingi tu, sema nimeshindwa, lakini sasa hivi nitaweza.
Hata ikiwezekana ujauzito mpe, mpe kabisa. Najua kabisa yule Miguel hatakuja kurudia kamwe kuweza kumwangalia akiwa na ujauzito. Ataipeleka wapi? Maana yake si atakapo atalea maisha yake, si ndo atakuwa ameishia hapo? Ah, haiwezekani. Najua watu wanampenda Alex kwa ajili ya lile tako. Mie sina tako, lakini na mimi nataka nipate vizuri. Kakangu, shughulika tena. Ukifanya hayo mambo nitafurahije? Vigelegele nitapigaje eh? Kaka, wakati ni wako, niache na mimi nipanguke kivyangu. Natumai hakuna mtu ametusikia.